Majina naitwa Nicodemus Mwakilembe, meneja wa mkoa mamlaka ya mapato. Nimewaita tuje tuongee mawili matatu kuhusu uanzishwaji au ufunguzi wa mfumo jumuishi wa usimamizi wa kodi za ndani. Ni mfumo ambao umejengwa na sisi wenyewe mamlaka ya mapato kwa usaidizi wa wadau mbalimbali, na tumeanza rasmi tarehe 9 mwezi huu na sasa upo live kwa TRA pamoja na wadau wetu ambao ni walipa kodi na watumishi mbalimbali ambao watalazimika kuutumia mfumo huu. Huu mfumo ni mfumo jumuishi wa usimamizi wa kodi za ndani. Kwa Kiingereza unaitwa IDRAS, kwa maana ya Integrated Domestic Revenue Administrative System, IDRAS. Ni mfumo jumuishi kwa maana ya kwamba umeweka huduma zote zile ambazo zinatolewa na TRA takriban zinazohusiana na kodi za ndani katika dirisha moja, ambapo sasa mfanyabiashara au mtumiaji wa mfumo huu hutalazimika kuwa na password nyingi au sehemu nyingi za kwenda, utaweza kupata huko. Mfumo huu ni mfumo ambao utafanya kazi ndani kwa maana ya poto ya ndani ya TRA, lakini pia utafanya kazi kwa wateja. Mfumo huu kama ulivyojengwa, tumesema unatoa huduma zote ambazo huko nyuma ulikuwa unazipata aidha kwa mifumo mbalimbali au vitengo mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi mteja wetu anayetumia mfumo huu akiwa nyumbani kwake ataweza kujihudumia mwenyewe, tunaita self service. Akiwa na kompyuta yake, akiwa na simu yake janja, atajihudumia mwenyewe kwa huduma zote zile za mamlaka ya mapato kwa upande wa kodi za ndani. Atatuma ritani huko, ataomba tax clearance huko bila kufika ofisini kwetu, atapata huduma zozote zile kama ni EFD. Sasa hivi kuna mfumo unaweza ukatoa risiti. Kwa hiyo mtu anaomba kupata huduma ya kutoa risiti kwa kutumia mfumo akiwa kwenye mfumo. Yaani ni shughuli nyingi sana. Lakini yote kwa yote tumelenga kuhakikisha kwamba mfumo huu ukishaanza full, basi mfanyabiashara hatalazimika kuja ofisini kuja kupata huduma, badala yake sasa atajihudumia mahali alipo. Mfumo huu tumelenga kutoa huduma masaa 24, haufungwi bando lako tu, kwa maana ya kwamba uko nyumbani kwako umetulia sebuleni kwako, unaanza kupata huduma za TRA kwenye kompyuta yako, kwenye simu yako. Kwa kifupi, tumeanza Jumatatu tarehe 9 ya mwezi huu, lakini kabla ya kuanza tulianza na mafunzo kwa watu mbalimbali ambao tunaona kwamba wanastahili kutumia mfumo huu. Kwa hiyo tulitoa mafunzo kwa wafanyabiashara wanaowasilisha ritani zao za kodi kwa wilaya ya Songea, lakini tulitoa elimu kwa washauri wa kodi pamoja na wauzaji wa mashine za EFD kwa Songea. Tukatoa elimu pia kwa watumishi ili waweze kujua mfumo na waweze kuwahudumia wafanyabiashara. Tukaenda Mbinga, tukaenda na Tunduru, kote huko tulikuwa tunatoa elimu kwa jinsi ambavyo kwa makundi mbalimbali walioko maeneo haya kwa jinsi ya namna ya kutumia mfumo huu. Kama nilivyosema, faida ya huu mfumo utakapoanza, na nadhani umeanza kutumika, lakini bado watu tunaendelea kujifunza, lakini tunatarajia uwarahisishie wafanyabiashara kuwasilisha barua zozote ambazo walikuwa wanazituma aidha kwenye mfumo, kwenye nini. Akiwa na mfumo huu anatuma barua zozote zile, anataka kujua nini, anataka kupata huduma gani kwenye mfumo, na sisi tutamjibu kwenye mfumo huko huko kwa mambo yake, changamoto mbalimbali, maulizo, inquiries, atatumia huo mfumo. Lakini Mfanyabiashara ataweza kujisajili kama mlipa kodi hupo huko kwenye mfumo. Pia kwenye mfumo huu mfanyabiashara anaweza akaingia kwenye akaunti yake ya kodi akajua analipaje lipaje kodi zake. Kwa hiyo hata kama ameenda kule labda mfumo umecheza, lakini anaweza akaingia kwenye nani yake akasema, bwana, jana nilikwenda benki nimelipa kwa control number hii, mbona hapa sioni? Sasa hizi ataweza akaona kabisa kwamba nimelipa kiasi gani, na akaingia kwenye mfumo akakuta kweli pale TRA malipo yake yamepokelewa. Lakini vile vile tumesema itamwezesha kujisajili na kupata huduma au kupata taarifa zozote za mauzo zinazohusiana kwenye EFD. Sasa hivi alikuwa hawezi kuona kwa sababu kale kama mashine kadogo, lakini sasa hivi kwa sababu zile taarifa zinaingia kwenye akaunti ya TRA, lakini anaweza kaingia akaangalia mauzo yeye jinsi anavyotoa risiti, anavyofanya kila kitu. Sawa. Lakini anaweza kuomba kupata control number kama ana assessment tayari, anaweza kuomba marejesho ya kodi. Kuna wale ambao wanaona aidha wamelipa kodi zaidi au walifanya biashara za VAT ambapo walifanya na watu ambao wamesamehewa kodi, basi kwa kuwa wamelipa kodi ya mapato, kodi ya VAT kwenye manunuzi, watatakiwa kudai refund. Lakini pia kama wanastahili kupata msamaha wa kodi, basi wataomba upo kwenye mfumo huko huko. Kimsingi tumelenga kuhakikisha kwamba mteja anajihudumia, anapata huduma zote za TRA akiwa nyumbani kwake, akiwa eneo lake la kazi. Mwezi wa kwanza mpaka wa tatu. Niwaombe tu sasa, tayari tumeshawaletea mfumo huo, wautumie kujikadiria, lakini mwisho wa siku tutakuja kukamilisha makadirio yao hapa ofisini, na kama tutaona makadirio yao yako vizuri, basi tutawasiliana ili tuone tunayawekaje. Kwa hiyo waendelee kutumia mfumo kwa ajili ya makadirio ya kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa tatu, ambapo humo ndani kuna interview, kuna kila kitu ambacho kinaweza kikamsaidia mfanyabiashara kutoa taarifa zile ambazo zitamwezesha kujikadiria.